Disemba 7 mwaka 2024, katika siku ya kimataifa ya usafiri wa anga duniani, Mamlaka ya usafiri wa anga nchini Tanzania TCAA iliwatambulisha rasmi wanufaika 9 wa mfuko wa Training Fund, mfuko maalum unaotoa fursa za ufadhili wa masomo ya urubani na uinjinia uliopo chini ya mamlaka hiyo. Katika wanufaika hawa 9, wanufaika 8 walipata mafunzo ya urubani na mnufaika mmoja alipata mafunzo ya uhandisi wa ndege kwa maana ya Aircraft Maintenance Engineering. Leo tumepata fursa adhimu kabisa ya kukutana na mmoja kati ya wanufaika hawa 9. Yeye ameweza kupata mafunzo ya urubani kupitia mfuko huu huu wa TCAA Training Fund. Atatuelezea kwa ufupi ni lini alianza kupata ndoto hii ya kuwa rubani, alizingatia vitu gani katika kufanya application hadi kuweza kupita na kuweza kupata fursa hii ya masomo kwa ufadhili, lakini zaidi tuweze kujua nini hasa alikifanya, maana tunafahamu hii ni bahati ya mtende bwana, haiwezi kumwangukia kila mmoja, hupata watu wachache sana. Ni nini alichokizingatia ili kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa kwenye application zake na akaweza kupita na kuwa miongoni mwa wanufaika walioweza kupata mafunzo katika sekta ya anga kupitia mfuko huu. Wadhat Hamid, habari yako?
Nzuri,
Asante. Nimefurahi kukuona hapa na nipende kusema kwamba vazi la urubani linakupendeza sana.
asante sana, nashukuru pia.
Unajisikiaje kuwa katika vazi la urubani kwa sasa?
Najivunia sana kuwa katika vazi hili.
Lini ulianza kutamani kuwa rubani? Au kuna mtu yote ambaye kuna mtazamo unasema natamani kuwa kama rubani fulani?
Hii ndoto nilikuwa nayo tangu nilivyokuwa mdogo. Nakumbuka mara ya kwanza katika kupanda ndege niko na wazazi wangu, niliona ile ndege ilivyo na nilikuwa very fascinated kwamba ni namna gani hichi kitu kinaelea juu ya anga na kinatoa sehemu moja hadi sehemu nyingine yenye umbali mkubwa. So nilikuwa niko fascinated na muda huo huo nilivyoiona ile ndege ndipo nilipoamua kwamba mimi nataka kuwa rubani.
Hapo ulikuwa na umri gani hasa?
Miaka 7.
Zamani hasa.
Yeah, ni muda mrefu sana. Yeah.
Baada ya hapo nini sasa uliendelea kukitilia maanani hasa katika masomo yako, au ulibase zaidi kwenye masomo gani wakati uko katika level ya sekondari pamoja na primary?
Nilibase kwenye masomo ya sayansi na hata nilipoingia advanced level nilibase kwenye PCM.
Kwa advance ulimaliza mwaka gani?
Nilimaliza mwaka 2012. Yeah.
Hivi tunavyozungumza una umri gani Wadhat?
Na miaka zaidi ya 30.
Zaidi, lakini haiwezi kuwa wazi, lakini zaidi ya 30.
Yeah, zaidi kidogo.
You look like you're in your 20s.
Asante sana.
Is that a compliment?
Yeah, it's a compliment. Asante sana for that compliment.
Okay, so uliwahi kusikia kuhusu applications za hii training fund, au ulijifunza mahali, au ilitokea tu ghafla ukaona kusikia mahali kwamba kuna fursa ya ufadhili then uka apply? Nini hasa, yani process ya kusikia kuhusu hii training ilikuwa vipi hasa?
Okay, sasa mimi nilivyomaliza advanced level, bado nilikuwa nayo hii ndoto ya kuwa rubani. Nakumbuka matokeo tu yalivyotoka, sikuenda hata ku apply vyuo vikuu. Nilikwenda direct airport kwenda kutafuta rubani ambaye anaweza akatupa mwongozo. Nilienda na babangu, tukafika pale sehemu, tukaulizia, lakini tulirudi nyuma kutokana na bei ya kufundisha urubani ilikuwa ni hey, tuliambiwa zaidi ya dola 100,000.
Mliambia bei gani? Milioni ngapi tuulizie?
Sasa nikasema labda nijaribu kutafuta scholarships. Kipindi hicho tuna internet cafes. Hatujaanza kabisa hata kuwa na internet kwenye kawaida. Nakumbuka nilienda kwenye internet cafe nikawa na apply for scholarships. Sipati mwendelezo wowote. Nikajaribu pia kutafuta mkopo, lakini mikopo yote ilikuwa ina riba, na mimi ni Muislamu, siwezi nikapokea riba na siwezi nikalipa riba. Kwa hiyo that was out of the question. Nikasema basi sawa, wacha nitasoma degree ya kawaida. Kwa hiyo nilisoma Bachelor of Science in Computer Science. Nikamaliza, nikaanza kufanya kazi mwaka 2015. Nikaanza kufanya kazi. Wakati nipo kazini sasa, hii ndoto kwa sababu watu wengi walikuwa wanaijua ninayo. Nimekaa ofisini mwaka 2017, kuna mtu akanitumia advertisement ya urubani, kwamba TCAA wanatoa sponsorships za urubani, kwamba nijaribu kuapply. Kwa hiyo hapo ndipo nilipoliona hilo tangazo na nikaandika application letter yangu.
Process ya application ilikuwa vipi? Yaani natamani sana nijue ule upekee wako wewe na wengine ambao hawakuweza kupata hiyo nafasi. Maana na hakika kwamba mlikuwa ni wengi.
Yeah, tulikuwa ni wengi, mimi mwenyewe najiuliza kwa nini nilipata. Naweza nikasema pia it's luck na Mwenyezi Mungu alitaka iwe hivyo. Nakumbuka niliapply, ulikuwa una vigezo vyao walikuwa kwa lazima uwe una either degree ya sayansi au equivalent of it. Uwe na degree ya sayansi, uwe haujafika miaka 25. Na kipindi hicho nilikuwa sijafika bado. Sijafika bado hiyo miaka. Nikaandika application letter yangu and wala sikujikweza kwenye application letter. Yani mimi niliandika tu kwamba hii ni passion ambayo nilikuwa nayo tangu zamani. I was very authentic kwenye letter yangu. Wala sikuenda kwa mtu sijui niandikie hivi ili nipate, hapana. Niliandika na nakumbuka ni fupi tu mpaka leo nayo. Kwamba niliweka tu uhalisia kwamba ni kitu ambacho mimi nimetamani kukifanya muda mrefu na na shauku kuwepo miongoni mwao. Hatukukaa sana, hiyo nakumbuka ilikuwa ni Novemba 2017, wakatuita kwenye website yao tukaona majina na mimi nilikuwemo kwa ajili ya written aptitude test.
Inakuwa vipi hiyo written aptitude test?
Kiufupi nilikuwa sijui kabisa wanauliza kuhusu kitu gani. Nilikwenda hiyo siku sijui nisome wapi wala nini, nilikwenda kama nilivyo, wala sikujua najitayarisha kitu gani kwa sababu sijawahi kufanya. Tulivyokwenda kulikuwa kuna jumla ya mitihani minne. Hiyo mitihani unatoka mtihani huu unaingia mtihani huu, unatoka huu unaingia mtihani huu. Kwa hiyo hakuna muda wewe kwenda kuzungumza na mtu au kumwambia majibu. Na mitihani yenyewe ilikuwa ni mathematics wa kwanza, wa pili ukawa mechanics, wa tatu ukawa ni logics and reasoning, na wa nne ulikuwa ni abstract. Yeah, kwa hiyo nilifanya mitihani yote hiyo minne. I think walikuwa wanakupima zaidi uwezo wako wa kufikiria. Yeah, kwa sababu sijawahi mimi kukutana na mitihani hiyo zaidi ya baadaye kuja kugoogle ndo nikagundua kwamba ni psychometric exams ambazo walizotupatia. And then baada ya hapo tukakaa kipindi tu kidogo, nikaitwa kwenye stage ya tatu.
Ulikaa muda gani mpaka ukaja kuitwa kwenye stage ya tatu?
Hatukukaa muda mwingi, kama wiki moja tu.
Mlivyoitwa baada ya hiyo wiki moja?
Ilikuwa ni English Language Proficiency Test. Unaingia kwenye chumba, unazungumza na mtu ambaye ni mtaalamu wa lugha, anaangalia, sijajua alikuwa anaangalia kitu gani kwa muda huo, lakini walikuwa wana check comprehensive, your vocabulary, your hearing, yani namna unavyozungumza na kuelewa ile lugha, kwa sababu moja wapo wa vigezo wa rubani ni lazima uwe unajua Kiingereza, kwa sababu ndio lugha tunayotumia universally kwa ajili ya kucommunicate.
Kwa hiyo katika hizi process zote ambazo kwa unaitwa, mlikuwa mnaitwa watu wengi, sio wale tuseme 8 peke yake ambao mlikuwa mmepita kwenye upande wa rubani.
Yes, tuliitwa watu wengi. Yani mwanzo kabisa kwa ajili ya written tulikuwa ni wengi sana. Yani ile siku nakumbuka, sijui kama hatukufika 300 or something, lakini tulikuwa watu wengi sana. And then kwenye English language proficiency tukawa ni sio wengi sana kihivo, yani walishatukata. And then baada ya English language proficiency tulikaa actually mwaka mzima, ndo tukaja tukaitwa tena 2018 for an oral exam February nakumbuka, no March, kipindi kile ambacho Ethiopian Airlines ndege yao ilikuwa imeanguka ile 737 Max. Yeah, nakumbuka kama baada ya wiki moja tu wakatuita kwa ajili ya oral interview.
Oral interview ilikuwa vipi?
Ilikuwa ni board members wamekaa, I think it was the training fund board members ndo walikuwepo pamoja na wataalamu wao wengine, wanakuuliza maswali kuhusu ndege. Nakumbuka swali moja niliulizwa lilikuwa ni how does an aircraft fly, how does an aeroplane fly. Kwa hiyo just wanahitaji tu kujua ile
Ufahamu wako kuhusu ndege yenyewe.
ndege na quality za pilots. Kuna maswali mengi sana wanauliza. Yeah.
So ipi ilikuwa ni part ngumu zaidi katika Hizi process zote, maana naamini katika kila process watu walikuwa wanapungua, kwa maana walikuwa wanaangalia huyu hatuwezi kuendelea naye. Ipi ilikuwa ni sehemu ngumu zaidi katika hizi process zote?
I think the oral interview, it was challenging kwa sababu hujui mtu atakuuliza kitu gani. Ukiwa uko na karatasi na peni, you have time to think. You have time to think na kujifikiria kwamba hii ni kweli si kweli, japo ilikuwa ni masaa machache, lakini ni tofauti na ukiwa unazungumza na mtu directly. Ukiwa unazungumza na mtu directly, hapo hapo akili yako inatakiwa iwe sharp na uweze kuzungumza na kutambua kitu gani haswa anachokiuliza na sio kujibu kitu ambacho hujaulizwa.
Unakumbuka swali hilo moja? Maswali mengine baadhi tupe tips kidogo.
Swali jingine, what are the characteristics of a pilot? What is Bernoulli's principle?
Nini tena hiyo principle gani?
Hiyo ya physics hiyo. Bernoulli's principle katika physics. Yani kuna maswali mengi sana walikuwa wanauliza, siwezi nikakumbuka yote kwa sababu tangu 2018 mpaka leo ni 2019, sio 2018. Yeah.
Kwa testi mpaka hapo ziko tatu.
Baada ya hapo tukafanya medical. Yeah, na hapo tulikuwa tuko selected 10. Mmoja wetu nilisikia kwamba hakutaka kujoin, ndo tukaenda 9.
Lakini mlitakiwa kwenda 10.
Yeah, tulitakiwa kwenda 10. Yeah. That was the last phase ya medical exam kwa sababu ilikuwa pilot you have to be fit.
Na hiyo
Yeah. Na CPL commercial pilot lazima uwe na medical class 1. Yeah, kwa hiyo tulienda tukafanya hizo medical zao, wanakucheki your ear, your hearing, your eyesight, your physical, mental health, ya vitu vyote hivyo pamoja na moyo, wanafanya na ile cardiogram wanaita. Yeah.
hii unazungumzia ni kwa upande wa marubani peke yake.
Yes, kwa upande wetu sisi wa marubani. Yeah.
Kwa hiyo sasa baada ya medical test mkachukua muda gani kiasi? Yaani mlichukua kiasi cha muda gani mpaka kuweza kufikia ule wakati ambao sasa mnapanda ndege kwa ajili ya kwenda, I mean mnaanza mafunzo rasmi?
Okay, nakumbuka tulifanya medical mwezi wa 2019 katikati, sijui ni mwezi wa 6, and then tukaambiwa mwezi wa 7 kwamba tarehe 31 August 2019 ndo tunaenda kwenye mafunzo, na ndo siku tuliosafiri kuelekea Uganda, East Africa Civil Aviation Academy. Na tulivyofika tu Uganda tukafanya tena another psychometric test kwa ajili ya chuo. Yeah.
Hiyo ni kwa ajili ya chuo sasa, sio kwa upande wa mamlaka ya anga ya Tanzania.
Sio kwa upande wa mamlaka ya anga, bali ni chuo wao wenyewe, ili wakuadmit ni lazima ufanye their own test ya psychometric ili waku evaluate, and their pass mark ni 70. Tukaanza PPL, private pilot.
Yeah, private pilot ndo mkaanza mafunzo yake. Kwa hiyo mkachukua muda gani kwenye private pilot?
Changamoto iliyokuwepo katika mafunzo yetu ni kwamba sisi tulianza rasmi tarehe 2 Septemba kusoma mwaka 2019. Mwanzo kabisa unaanza ground school inaitwa. Chuo ambacho sisi tulichosoma wao walikuwa wanafanya in phases. Mnaanza ground school, alafu mkishamaliza ground school ndo mnaenda kufly. So the ground school it was supposed to take 6 months. Wakasema wata squeeze to 3 months. Kwa hiyo tulifanya 2019 September, October, November, December tuka break out for holidays, tukarudi February kwa sababu January sehemu ambayo tulikuwa tunasoma Soroti kuna upepo mkali sana. Kwa hiyo kwa beginner pilot you cannot fly in that type of wind. Yeah, in that type of wind. Kwa hiyo ilitubidi turudi mwezi wa pili 2020, and kwa bahati mbaya sote dunia yote tunajua kwamba muda ule ndo ikaja COVID-19. Kwa hiyo tukasitisha masomo, tukabakia kule kule Soroti hadi Julai. Tunasubiria labda kama wataweza kutupa ruhusa ya kuendelea kufly kwa sababu ni wanafunzi wachache tulikuwa, na tuko sehemu secluded. Soroti ni mbali sana na miji mingine, ni kitown tu kidogo, na tuko sehemu ya, tulikuwa kwenye sehemu ya airport kabisa. Kwa hiyo tuko secluded na watu wengine. Lakini kwa bahati mbaya hatukupata hiyo ruhusa, kwa hiyo tukarudi nyumbani. Kwa hiyo mwaka 2020 yote Ulipotea ule mwaka.
Mlirudi Tanzania?
Tulirudi Tanzania mwezi wa 7, tukasubiria, tukarudi tena 2021 mwezi wa 3 kwa ajili ya masomo sasa ya PPL kwa ajili ya kufly. Tulivyorudi tukafly haraka haraka kwa uzuri. Tulirudi mwezi wa 3, mwezi wa 5 tayari tulishapata our private pilot licenses.
Hapo hapo kati ya COVID-19, mlikaa muda gani mkiwa kule katika nchi ambayo ni ugenini pia, Uganda? Mlikaa kwa muda gani wakati tayari janga la COVID limeshashika kasi hasa katika dunia nzima
Tulikaa miezi 5
kabla ya kurudi Tanzania?
kabla ya kurudi Tanzania.
Pressure ilikuwa vipi hapo?
Tulikuwa tunasubiri, unajua mtu ukikaa there's hope, unajipa hope, tumeandika barua na wao wameandika barua kwenda Ministry of Transport kwa sababu chuo kipo under Ministry of Transport. Kwa hiyo tunasubiri labda watatupa ruhusa. Kwa hiyo mwezi unaisha, mwezi unaisha, mnakuwa mna sio pressure, mnaweka hope. It wasn't caused by chuo chenyewe, ni kitu cha natural ya kilichotokea.
So hapo kwa haraka haraka by approximation ni kama muda gani mlitumia kusoma hiyo PPL?
Ukipiga hesabu hata miezi 6 ni kama miezi 6 tu ukitoa huu muda ambao
Wa COVID-19 na muda wa ule changamoto ya hali ya hewa miezi 6.
ni miezi 6 tu. Yeah.
Baada ya hapo kulikuwa kuna likizo au nini ilitokea au mliunganisha tu moja kwa moja na CPL?
Walifunga tena Uganda, walifunga tena 2021 kwa ajili ya COVID, second lockdown. Yeah, lakini kwa bahati nzuri tulirudi nadhani mwezi wa 9, tulirudi tukaanza masomo yetu. Tukamaliza 2021. Yeah. Tulimaliza hadi kufikia inaitwaje ile masaa yote, yani our building yote ya CPL tuliweza kumaliza 2021, and then 2022 ndo tukawa tuna pursue our commercial pilot license. Yeah.
Kwa kipindi hicho ulikuwa mpaka umemaliza commercial pilot license umeipata mkononi, ulikuwa umesha fly masaa mangapi?
Tulimaliza masaa 150. Yeah.
Na mpaka sasa hivi umesha fly kwa masaa mangapi?
Na zaidi ya masaa 260. Yeah.
Ndege za aina gani ambazo hasa mmepewa mafunzo zaidi, na wewe ukisema kwamba airline fulani kuajiri utabezi zaidi kwenye ndege za aina gani?
Okay, mafunzo yetu sisi tulifanya kwenye Cessna 172, and then tulivyotoka hapo Cessna 172 tukarudi nyumbani. Hiyo ni single engine. Sponsorship yetu ilikuwa hadi multi engine ambayo ni ndege yenye engine zaidi ya moja. Kwa hiyo tulirudi hapa nyumbani kwa ajili ya kumalizia multi engine instrument rating mwaka 2023.
Scholarship ilikuwa ina cover maeneo gani? Ni upande wa ada peke yake au kila kitu hadi accommodations za kila kitu na maisha ya kule?
Kila kitu. Yeah.
Kwa hiyo ni mwaka gani sasa mnasema mlirudi Tanzania na masomo ya huku Tanzania ilikuwa vipi?
Okay, tulipata changamoto kule Uganda, ile ndege ambayo ni multi engine ilipata bird strike wakati inaruka, kwa hiyo katika matengenezo ilikuwa inachukua muda mwingi sana. Kwa hiyo tukaiomba mamlaka iturudishe nyumbani kwa sababu tungepoteza muda, tulikuwa tayari tushapata our CPL licenses, na tungechelewa kumaliza, na tunakaa kule tunaendelea kutumia pesa. Mamlaka tunashukuru ilitusikiliza na pia ilitufanyia mchakato wa kutuhamisha huku nyumbani. Kwa hiyo tukaja hapa Mosswood, inaitwa Tanzania Pilot Training Center, tukaja tukasoma Piper Seneca 34-200 ambayo ni ndege yenye engine zaidi ya moja, ina engine mbili. Yeah.
Kwa sababu ya kutoka kule Uganda kuja huku ni kwa sababu ndege mlikuwa mnatumia ilikuwa ilipata hiyo bird strike.
Yes, ilikuwa ni sababu hiyo. Kulikuwa kuna, alafu pia ni chuo cha serikali, kwa hiyo mambo yako very slow kidogo. Yeah.
Ilikuwa ni katika mafunzo ndio mpaka hiyo ndege ikapata bird strike.
Yes, ilikuwa kwenye mafunzo. Yeah.
Lakini watu walikuwa salama.
Yes, watu walikuwa salama. Walikuwa wana actually wana train wao wenyewe kwa wenyewe. Instructors nao pia wanakuwa checked out. So it was an instructor flying with another instructor, senior instructor flying with another instructor. Yeah.
Kwa mujibu wa maelezo yako ya awali, changamoto kuu mbili ndio nimeziona hapo: janga la COVID-19, Mkakutana na changamoto ya hali ya hewa, lakini changamoto gani zingine hasa katika mafunzo ambazo mmekutana nazo wakati mkiwa hasa katika eneo la ugenini, nchi ya ugenini Uganda?
Nahisi ni hiyo tu kwamba vitu viko slow kidogo kwa sababu chuo kilikuwa ni cha serikali. Unajua sehemu yoyote unayokwenda utakuta kuna vizuri na alafu pia utakuta mapungufu. Kwa hiyo kuna hayo mapungufu madogo madogo ambayo yalikuwa yanachukua muda. Unakuta una fly, una fly, una fly, ndege ikipata shida, spare parts mpaka iagizwe, ni lazima kutumike procedure kamili, watafute quotes and all that. Kwa hiyo muda unakuwa ni mwingi kusubiria repairs kufanyika.
Sijaelewa mpaka ndege ifanyiwe repair mpaka kijulikane chanzo cha ndege hiyo kuharibika.
No, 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 wanakuwa washajua tayari ndege imepata shida gani, lakini just ile repair, kuagiza vitu kutoka nje kuna procedure yake. Yeah.
Baada ya kuwa mmerejea Tanzania, mmeendelea na mafunzo, yalichukua muda gani mpaka mlivyoweza kupata leseni ya CPL?
Mafunzo yalichukua mwaka mmoja. Yalitakiwa yachukue muda mchache, lakini kama ninavyowaambia watu wengi sana katika tasnia hii, you really need to be patient. Yani kuna vikwazo vingi sana unaweza ukakutana navyo, kama sio vya kiuchumi, basi hali ya hewa, kama sio hali ya hewa, repairs, au kuna masuala ya nini, ya procedures ambazo zinazotakikana zifuatwe. Kwa hiyo inahitaji a lot of patience. Wewe unaweza ukasema kwamba nitamaliza siku fulani, lakini inaweza ikawa zaidi ya hapo. Kwa hiyo mtu kama hauna uvumilivu, unaweza ukaachia njiani kwa sababu unaweza ukaondoka ile hope. Mfano sisi tumerudi hapa tulikutana na changamoto weather, mfano March yote, April yote ilikuwa kuna nini, kuna weather mbaya, kwa hiyo hatuwezi kuruka. Kuna kipindi pia chuo kilikuwa kinasubiria ATO yao iwe renewed. Yani kuna a lot of those setbacks, ila tumetumia mwaka mmoja kumaliza multi-engine and instrument rating. Yeah.
Kwa lini ndo mmemaliza rasmi mafunzo?
Mimi nilimaliza Oktoba 29. Kuna wenzangu walimaliza Novemba mwanzoni hapa.
Kinachoendelea sasa hivi ni nini? Kwa hiyo baada ya kuwa umemaliza mafunzo, tayari una mistari yako mitatu hapo begani. Mitatu sita? Maana huku na huku tunahesabu kama sita au tatu. Tatu. Okay. Kuna mpango wote wa kuweza kujiendeleza kupata ATPL ama hapa ndo tumefika?
Hapana, hapa sijafika. Nao mpango huu wa kujiendeleza ATPL, lakini kwa taratibu za Tanzania ATP lazima kuna masaa ambayo unatakiwa uruke, nayo ni masaa 1500 na masaa 100 ya usiku yanatakikana. PIC pia kuna masaa ambayo yanatakikana uwe in your pilot in command kati ya hayo masaa. Kuna masaa pia ya cross country. Kwa hiyo kuna vigezo vingi ambavyo vinaangaliwa, and then you also have to do the knowledge theory exams ambazo ni 8. Yeah. So na mpango wa kujiendeleza kwa sababu I want to command a multi-crew aircraft. Yeah.
Changamoto gani kama mwanamke unaweza kukutana nazo kutokana na, yaani unakutana na vitu ambavyo unasema hiki nimekipitia ni kwa sababu mimi ni mwanamke. Pengine ungekuwa katika jinsia nyingine usingeweza kukutana na changamoto kama hizo katika training yote mpaka hapo ulipofikia.
Okay, so kitu cha kwanza kama mwanamke ili uaminiwe, mara nyingi sana unatumia nguvu mara mbili zaidi ya mwanamke. Yeah, kwa mfano nakumbuka kuna msemo mmoja, kuna baadhi ya wanafunzi walikuwa wanatuambia katika grupu yetu sisi tulikuwa tunaruhusiwa kufly wakati unafanya our building, kuna wakati unafanya long cross countries masaa 3 ndio unarudi masaa 3.5. Kwa hiyo anakuwepo mwenzako ambayo ni safety pilot, anakuweko ana monitor what you're doing, au kama vile mnafanya IF flights ambazo mnafanya IF maneuvers or something, yeye ndo wewe unakuwepo under hood, hauoni kitu, yeye ndo anakuangalia, anakuangalizia traffic, anakuambia wewe uende sehemu gani, au anakupeleka sehemu nyingine, anakudivert tunaita. Mfano ulitakiwa uende Entebbe, anakuambia Entebbe kuna weather, divert to Jinja. Kwa hiyo you have to map out pale pale juu juu, Divert sehemu, uji pinpoint uko sehemu gani huku huoni, alafu uelekee Jinja. Na ukifika pale anakuuliza, "Are you sure we're here?" "Yes, I'm sure." Unavua hood yako, unaangalia, je, ni kweli nimefika Jinja ama sijafika, kwa kupitia pinpointing and all that. So tulikuwa tunaenda wawili wawili kwa sababu instructors wanakuwa wanachoka, hawawezi wakakaa masaa 3. We it's a pilot in command nini flight. Ye hana haja ya kuwepo hapo. Sasa tulikuwa tunaenda hadi sisi wanawake kwa wanawake. Mtu mmoja alituambia kwamba nyinyi mna bahati sana. Nini zamani walikuwa kwa hawaruhusu kwa sababu walikuwa kwa hawaamini wanawake. Walikuwa wanataka kama wewe mwanamke basi uende na Ehe, lakini sisi nashukuru flight nyingi nilikuwa nafanya na wenzangu ambao tulikwenda nao.
Na mwanaume.
Wanawake tunakwenda wanawake wanawake mara nyingi sana na naamini waliweza kutuamini. Kuna pia siku moja nakumbuka tayari nishapata my commercial license, kuna nilikuwa nafanya hour building flight. Tulitakiwa tumtoe mama mmoja pale pale chuoni kuelekea Entebbe, na mimi I was the one flying. Yaani mama alikuwa kwa anaogopa huyo.
Unahisi angekuwa amebebwa na mwanaume angemwona pilot
Anauliza mara mbili mbili, "Wewe ndo una fly?" "Yes, mimi ndo na fly." "Wewe ndo una fly?" "Ah, jamani, jamani." Yaani alikuwa yuko very nervous kwamba anakuwa flown by mwanamke. Lakini tulivyotua akanambia, "I need to take a picture with you."
Nini kilikujia akilini ukahisi pengine angekuwa ni rubani mwanaume asingeweza kuwa na hofu kiasi hicho?
Yeah, kwa sababu nilikuwa briefed kwamba kidogo anaogopa kwa sababu atakaye fly atakuwa ni mwanamke. Kwa hiyo nilipata hiyo briefing kabla. Lakini I tried to make her feel comfortable. Mwambia kwamba mimi I have the skill set ya kuweza kukufikisha wewe unapotaka kwenda, na ndio maana mimi nikapewa hilo jukumu la kukurusha wewe, kwa hiyo usiogope. Na nashukuru ilikuwa ni flight ya asubuhi, kwa hiyo kulikuwa hakuna any turbulence. Kwa hiyo it was smooth sailing tunasema hadi tulipofika. Yeah.
Ni scenario gani ambayo imewahi kutokea kwenye training yako ambayo huwezi kuisahau? Like unasema it may be a worst au nzuri tu lakini huwezi kuisahau kutokana na jinsi ambavyo ilivyokuwa.
Scenario ambayo siwezi kuisahau nahisi ni sisi kabla ya kufanya your license, your GFT, General Flying Test, ni lazima ufanye final handling test ambayo unafanyiwa na any other instructor, senior instructor ambaye sio instructor wako. Kwa hiyo mimi I did that with our chief, and our chief was so strict. Sasa tukasema yani ile siku nilifly yani anakutolea engine, unajaribu kunini, haujapanda juu kidogo, anaondosha altimeter, hujui uko futi ngapi, anakwambia "Use your senses, how high are you? Yeah, to go and land." Yani ilikuwa so overwhelming. Siwezi nikasahau ile flight. It was filled with a lot of experience kiukweli. Yeah, na ilini tuseme it tested me in a way that I didn't know I could handle. Yeah.
Kuna rubani mmoja aliwahi kuniambia kwamba katika siku ambazo marubani wengi wanafurahi na kuona kwamba tayari ameshaweza kumaster kila kitu, ni siku kwamba anaachiwa ndege peke yake aweze kufly. Hii ina apply vipi kwako?
Yeah, siku ya solo. That was the most memorable day. Yeah. Huwezi ukaisahau. Ya kwangu mimi naikumbuka mpaka tarehe, ilikuwa kwa siku ya Nyerere, tarehe 14.
Ilikuwaje?
Kipindi hicho nilikuwa na fly na my instructor. Kuna instructor mmoja alikuja tu and akaniona mimi rubani wa kike na yeye alikuwa Muislamu pia, akaniambia kwamba he wanted to fly with me. Alikuwa ni Captain Nur. Siku ya kwanza nikafly naye, akanipa pointers like do this, do that, do this. Siku ya pili nikafly naye, tumeshuka, ananiambia nenda mpaka pale karibu na apron. Tumeenda, namuona mtu anashuka, ananiambia, "Take the plane. Go, go and come back."
Ukuogopa?
Sijaogopa. That was the most calmest I'd ever been katika flying. Yani I was sure of myself kiukweli.
Aliniamini na pia the way alivyoniambia kwamba I trust unaweza ukairejesha hii ndege, ilinipa motisha kubwa. Yeah. And it was so, yani sikupanic, mimi mwenyewe najishangaa kwa nini sikupanic that day. Yeah, but it was the most memorable thing. Yeah.
Turejee huku kwenye mamlaka. Disemba 12, mamlaka ya usafiri wa anga ilitoa notification kwa airlines na airline operators kwamba kwa makampuni ambayo pengine mara nyingi unakuta yanachangia kwenye huu mfuko ambao umeongezea kiasi cha pesa za kwenda kuwafadhili masomo yaweze kujitokeza kwa yeyote ambaye anahitaji kuwa na mtu kama rubani au wataalamu ambao wamemaliza mafunzo wapo tayari kwa ajili ya kuweza kuajiriwa. Hii imemaanisha nini kwenu na hasa kwa wewe mnufaika?
Hii imetupa support kwetu sisi wanufaika kwa sababu kwenye mkataba hatukuwa tumeainishwa kwamba tutaenda sehemu gani baada ya kumaliza masomo, lakini imeonyesha kwamba mamlaka ipo tayari kuwa nyuma yetu ili tupate ajira na kwenda sehemu ambazo tunazostahili kwenda. Yeah.
Umemention kitu kuhusu mkataba. Inamaanisha kwamba unapokuwa umepitishwa miongoni mwa watu watakaoenda kusomea mafunzo ya urubani au uhandisi, kunakuwa kuna kitu kama mkataba na unagusia hasa vitu gani?
Yes, kuna mkataba. Siwezi kwenda kiundani zaidi kwa sababu ni masuala ya sheria, lakini unapewa mkataba ambao unasaini kabla ya kwenda masomo unayotakiwa ku abide now. Yeah.
Huu unahusisha pia namna pengine utakavyoweza kurejesha kiasi ambacho kimetumika kwa ajili ya kufadhili masomo.
Haijaianishwa. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni free, like milioni 200 zimeondoka, you don't have to pay back.
Hapana, hii ni sponsorship, ni lazima turejeshe. Na mimi nipo willing kabisa kwa sababu ukizingatia pesa ambayo mamlaka imetupa ni pesa nyingi sana, na mimi natamani pia kuona watu wengine zaidi wananufaika na mchakato kama huu, na njia moja wapo ni sisi kurejesha kile ambacho sisi tumenufaika nacho. Kwa hiyo ni katika sehemu nzuri ya, na sisi pia tunajenga kwa watu, tunalipa, tunasema tunalipa fadhila kwa kile ambacho sisi tumepatiwa.
Wanaanga ambao wanatamani kufikia ndoto ya urubani wanakutana na hii changamoto ya ada. Based on wewe ulichokipitia, scholarship ulizozipata na experience, unawaambia nini vijana wa Kitanzania?
Naambia wasikate tamaa. Mimi imenichukua miaka zaidi ya 5 tangu 2012, maana mpaka 2017 kuona hiyo scholarship ni miaka 5 hiyo. Nimemaliza advance lakini nilikuwa sina uwezo wa kwenda kujisomesha mwenyewe. Kwa hiyo waendelee ku keep that dream alive. Na pale ambapo mtu unapoona fursa basi wewe jaribu tu. Unaweza ukarudi nyuma ukasema labda mimi labda kweli watanichagua mimi, watu kibao wao. Mimi mwenyewe sikuwa namjua mtu yoyote. Nashukuru katika hilo mamlaka walikuwa very fair. Sikuwa namjua mtu yoyote, sina hata link ya mtu yoyote ambaye yupo kwenye aviation. Mfano kwetu sisi mimi ndo wa kwanza. So jaribu tu mtu, huwezi ukajua kama hii ni kwa ajili yako wewe, utaipata. Kwa hiyo usiogope kujaribu. Hicho ndo ninachotaka kusema kwamba wewe jaribu, if it's yours it's going to be yours. Yeah.
Swali la kizushi. Uko tayari kwa swali la kizushi?
Swali gani hilo?
Umeolewa?
Yeah, nimeolewa na watoto wawili.
Mashallah, hongera. Hongera.
Asante. Kipindi naanza mafunzo mimi 2019 mwanangu wa mwisho alikuwa na mwaka mmoja. Kwa hiyo niliondoka nikamwacha wakati ana mwaka mmoja.
Hivi tunazungumza na rubani ambaye pia ni mama wa familia.
Yeah. Yes. Ndio.
How do you handle majukumu ya kwenye familia na kwenye... Mimi nilikwambia you look like you're in your 20s na sikujua kama una familia. Kwa hiyo unaweza vipi kuhimili ya majukumu ya kwenye urubani? Tunajua kuna flyings za pengine utakapoingia zaidi kwenye ajira, kutakuwa kuna flying za usiku. Umejiandaa vipi katika hili kuweza ku manage majukumu ya nyumbani na kwenye kazi zako?
Kiukweli hicho mimi, that's the biggest blessing I have. Watu wa kunisaidia. Kwa hiyo hata wanangu mimi nilivyokuwa nikiondoka, nilikuwa sina wasiwasi kwa sababu kuna watu ambao wananisaidia nyuma yangu, na wote wanajua kwamba hii ni kazi ambayo inahitaji Mtu muda wowote uwe tayari kuondoka usiku, saa zingine haupo. They know that's what comes with the job. Lakini actually katika flying has a lot of balance. Unakuta unaweza ukafly labda leo, kesho, kesho kutwa, and then you have your off. Yeah, kwa hiyo sio kwamba muda wote unakuwepo angani. You also have some time kwa ajili yako wewe na familia. Yeah.
Na ungetamani pia watoto wako waje kuwa na waje kusomea urubani kama ilivyokuwa kwako?
Mimi naamini katika kumwachia mtu achague anachokipenda. Yeah. Lakini I'm also for exposing them to these things, kwa sababu mara nyingi unakuta watoto wengi hawajawa exposed na certain stuff. Mfano nawapeleka kwenye coding school. Mimi nina background ya computer science, so nimewapeleka pia coding school wawe na exposure kwamba hichi kitu kipo, ili pale ambapo watapokuwa wakubwa wanajua kwamba hivi vitu navyo pia mimi naweza nikavi attain. Wakati nakuwa sikuwahi kujua kama kuna marubani wanavaa hijabu wa kike, yani yote sijawahi kuona. Kwa hiyo na kitu ambacho ninachotamani kuwafanyia wao ni kuwa exposed to a lot of industries ambazo wao tena watachagua wenyewe.
Sio kwenye aviation peke yake.
Yeah, sio kwenye aviation peke yake. Mi napenda tu kusema nashukuru sana, naishukuru sana mamlaka kwa fursa hii ambayo imetupatia, ni fursa adhimu, na nashukuru walikuwa nasi bega na bega na wakituback kuanzia mwanzo hadi tumeweza kumaliza. Kiukweli kulikuwa kuna changamoto nyingi sana, lakini tumeweza kuzikabili na tumeweza kufanikiwa, naweza nikasema.
Naam, ni Wardat Hamid ameweza kutuhitimishia kwa ufupi kuhusu safari yake ya mafunzo kuanzia alipofanya application na kila kitu mpaka hapa alipofikia. Anamiliki leseni ya CPA, yani Commercial Pilot License, leseni ambayo inamwezesha yeye kuweza kurusha ndege za kibiashara akiwa tayari ameshapita kwenye upande wa PPL kwa maana ya Private Pilot License, tayari yuko nayo, na hii ni kutokana na ufadhili wa masomo alioupata kupitia mfuko wa Training Fund uliopo chini ya Mamlaka ya Usafiri wa Anga nchini Tanzania. Naitwa Zena Kasim kutokea Aviation Tanzania. Nikusihi endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube channel, LinkedIn na TikTok kama Aviation Tanzania. Tupatane wakati mwingine, kwa heri.